Akbar, Allahu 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 akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Hili ni jambo la kumshukuru sana Allah kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia raghima anfi rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakha qabla an yaghfira lahu, amepata hasara mtu ambaye imeingia Ramadhani na kisha ikaondoka na yeye akawa si mwenye kusamehewa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Ramadhani hii iwe imeondoka na madhambi yetu na itubakishe katika matendo mengi ambayo tulikuwa tukiyafanya akheri. Na kubwa zaidi, ndugu zanguni, ndani ya Ramadhani tulijizuia na mambo ya haramu, tukajizuia na mambo ya halali mchana kutwa. Sasa tumepata wepesi baada ya Ramadhani kuondoka, tunajizuia na ya haramu, ya halali tutaendelea kuyatekeleza. Ndugu zanguni, imetushuhudia Ramadhani tukitenda wema, hivyo tubakie katika wema tuliokuwa tukiufanya. Tumeshuhudiwa tukiwa ni watoaji, tuendelee, huo ndio utamaduni wa Uislamu. Tumeshuhudiwa tukiwa tuna kauli njema kwa watu, hayo ndiyo mazingira ya Uislamu. Na tumeshuhudiwa tukiwa ni wakarimu kwa ndugu na jamaa na majirani, hiyo ndiyo tabia ya Uislamu, na huu ndio Uislamu aliofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ushahidi wa hili tunaona kwamba hata wasiokuwa sisi wanasema mwezi unakuwa una utulivu, Waislamu wanakuwa ni wapole, Waislamu wanakuwa ni wakarimu. Ukarimu huu ndio ambao ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuwe nao ila antakuma saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala alipoifaradhisha funga hii, moja ya maneno aliyozungumza ndani ya kuifaradhisha akatwambia ni ayyama maadudat, ni masiku machache tu yenye kuhesabika. Ndugu zanguni, tunayehesabu ni sisi, wala hahesabu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye tarehe za Ramadhani hajui, ila baada ya Ramadhani tunaanza kuulizana leo ni mwezi ngapi, ngojea kwanza niulize au nifanye kadha wa kadha. Lakini ndani ya Ramadhani kila mtu anahesabu. Utasikia leo tuko chungu tano, sita, yani hatupotei. Ayama maadudat, tokea imeanza kumi la kwanza, la pili, la tatu, wote tuko hadhiri, tunajua mpaka inafika hatua tunasema Idi huenda ikawa siku fulani, kuonesha ni masiku machache, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameapa uzito wa hali ya juu kiasi kwamba anasema mwenye kufunga vilivyo, maana yake anajitakasa na madhambi yake yote, kwa kule kutujalia ndani ya Ramadhani kuwa na malipo ya ziada kuliko miezi mingine. Hii ni kutupa nafasi sisi tuweze kujielekeza kwake, tuweze kuamua maamuzi ya dhati kabisa kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuneemesha. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, Ni siku ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kutembeleana na kuwa na bashasha Waislamu wote ulimwenguni. Lakini tunapokuwa katika hii furaha, tukumbuke maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika sisi ndiye tunayewafufua waliokufa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika walioyatanguliza, wa atharahum, na walioyaacha nyuma. Aya hii ukienda haraka huwezi kuijua, na kama ukiijua utaanza kufanya pupa hivi sasa kuangalia kitu gani unachokitanguliza na kitu gani utakachokiacha kitaendelea kukuletea faida. Na akasema kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi kwenye daftari asli lenye kubainisha kila kitu waziwazi. Manake mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu umedhibitiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila nukta ya jambo unalolifanya, elewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo atakuletea na amekuhifadhia. Na ndiyo sababu itafika siku mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakapoyaona matendo yetu, ukiona umehasirika, ndipo utakaposema la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mwenyezi Mungu hakuacha kubwa wala dogo, yote kayakusanya. Hata hili tusidharau wema hata ukiwa mdogo kiasi gani, na tusidharau shari uovu hata ukiwa mdogo kiasi gani. Nikirudi kwenye aya hii, kitu gani ambacho tumekitanguliza? Na ndipo hapa inapokuja falsafa ya kumiliki, sio vile ambavyo unaviona. Kumiliki ni kile ambacho umeshakitumia katika misingi anayoipenda na kuiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile ndicho una haki ya kuita ni miliki yako, kwa sababu unachokiona muda wowote kitakuwa ni cha warithi. Hivyo ndugu zangu, ni lazima tuangalie umejitangulizia nini kwa ajili ya kesho akhera. Tuna mipango mingi katika hii sura ya dunia, lakini akhera tumeandaa kitu gani? Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, yanaandikwa yote ambayo umeyatanguliza, yakiwa ni ya kheri au yakiwa ni ya shari. Wa atharahum, umeacha athari gani? Kama ni watoto, umewaacha watoto ni wazuri. Kama ni sadakatun jaria, je, umeiacha sadakatun jaria itaendelea kukusaidia? Ala kulli hali, utakachokiacha au athari uliyoiacha, kama umeacha athari mbaya, maana yake fa innal malaikata yu'minuna amin, malaika huwa wanasema amin. Mtu akishafariki tu anavyozungumzwa, malaika wanasema amin. Kwa hivyo mimi na wewe ndugu yangu Muislam, tujikague kitu gani tunachokifanya ambacho kitakuwa na manufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu gani ambacho tutakiacha baada ya sisi kuondoka. Jambo hili kama lingekuwa linafahamika, leo hii dunia ingekuwa ni mahala salama pa kuishi. Lakini dunia imekuwa ni sehemu ya fujo na vurugu. Kila kuchapo unasikia matukio mbalimbali, maadili yameondoka. Leo hii unakuta mambo ambayo hayakuwahi kufanywa hata kaumu za nyuma, zama hizi mambo haya yanafanyika. Nani msimamizi wa maadili? Ni nani ndugu zangu ni msimamizi wa maadili? Tunapozungumzia jamii, maana yake inatokana na kaka na dada. Kaka anakuja kuwa baba na dada anakuja kuwa mama. Huyu dada tumemwandaa vipi na huyu kaka tumemwandaa vipi atakapofikia hatua ya kuwa baba na mama, wawe ni watu ambao watazaa, hawatozaa isipokuwa watazaa watoto wema. Suala la maadili Limebakia ni jambo linalozungumzwa kwenye magazeti na vyombo vya habari, lakini tukae chini, turudi tuangalie ni yepi maadili ambayo tunapaswa kuwa nayo yatakayoweza kuinyoosha jamii na kuirejesha katika mtazamo mzuri. Ndugu zanguni, leo tuna matukio mbalimbali mpaka imefikia hatua wakati mwingine tunasema kuna watoto wa mitaani. Matokeo hayo maana yake kaka na dada hakuandaliwa inavyopaswa. Matokeo yake amekuja kuwa baba, amekuja kuwa mama ambaye hana mwelekeo. Vijana wetu leo wakioa, wanaoa kwa ajili ya msukumo wa matamanio, hana mtazamo wa mbele kwamba mimi ninahitaji kuwa na familia ambayo itakuwa ya upande fulani. Hayo tunapaswa kuyaangalia. Maadili yamekosekana katika jamii, matokeo yake watu tunaishi kama wanyama, hata wanyama pia wana afadhali. Ndugu zanguni, leo dunia nzima, jambo ambalo zamani ilikuwa ni aibu kulizungumza, ilikuwa ni jambo ambalo unaona shida hata kuongea kwa watoto, lakini leo hii linazungumzwa. Na kwa hakika ndugu zanguni, ni lazima tuondoe ukimya na tupaze sauti, kwa sababu mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio sawa na biashara ya bangi. Yanatakiwa yafike kwa kila mtu, ili tukilea tulee vile ambavyo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alivyotuambia, muru auladakum bisalati lisab'in, waamrisheni watoto zenu kusali wakiwa na miaka 7, wadhribuhum li'ashrin, na wapigeni wakiwa na miaka 10. Maana yake Mtume alikuwa anatufundisha namna bora ya kuwaongoza na kuwalea watoto zetu ili wakuwe katika maadili, wapate kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyopaswa. Leo tukiangalia maadili yameporomoka, na kuporomoka kwa maadili ndio kuna matukio mazito na makubwa yanaendelea katika sura ya dunia. Serikali zimeshindwa kudhibiti, jamii imeshindwa kudhibiti, na inavyoonekana tunavyokwenda ni hali ni ngumu, lakini jambo lenyewe linadhibitika kama mtu binafsi ataamua kushughulika. Tujisaidie sisi kwa sura ya kuisaidia serikali zetu duniani nzima manake. Tujisaidie sisi kwa kila familia iamue sasa kuwa makini na familia yake, na hatimaye tuje kwenye mtaa, kitongoji na mpaka mataifa, na tuangalie ni yepi malezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumeacha, na ndiyo tunapata janga hili ambalo lipo hivi sasa. Matukio ya ubakaji, ulawiti na usagaji ni mambo yamekuwa yapo yanazungumzwa kila kuchapo na yamekuwa yakitendeka, na kibaya zaidi mpaka watoto wadogo ambao bado hata jina la balighe hawalijui wanafanya matukio haya. Wapi imetokea? Kaumu gani ilitokea? Wakatokea zama za Nabii Lut alayhi salam, ilikuwa wanaendeana wanamume kwa wanamume, na ndiyo yakarekodiwa. Hata wakati malaika wanakwenda kuteremsha adhabu walipitia kwa Ibrahim, wakampa habari za kwamba atapata mtoto pamoja na uzee aliyokuwa nao na mke wake akiwa ni ajuza, lakini wakamwambia tunakwenda kwa Luti, wamezidi mno uovu, na alikuwa ni ndugu yake huyu. Walipofika katika sura ya kibinadamu, mkewe Lutu alikuwa ni miongoni mwa wale waovu, akachomoka mbio kwenda kuwataarifu kwamba nyumbani kwangu kuna wageni, kama mtazubaa shauri yenu. Baada ya muda wanakuja wanamwambia Luti, wewe bado tunakuheshimu, tutolee hao watu, tuna shida nao, unajua nini tunahitaji kwao. Nabii Luti anatoka kwa wale watu mnyonge, anahangaika, wananifedhesha juu ya wageni wangu. Anawambia haulai banati hunna athaharu lakum, mabinti hawa ni halali kwenu, waoweni. Kwa nini mfanye mambo kama? Waambia wewe unajua tunachotaka sisi. Malaika wakamuita Nabii Luti wakamwambia sisi ni malaika na tumekuja kwa ajili yao na jambo lao litakuwa asubuhi. Wameangamizwa kwa ajili ya jambo hilo.
Leo hii jambo hili linapigiwa upatu na mpaka inafikia hatua wanasema ni haki za binadamu. Haki ya binadamu ipi? Ya kuvunja mipaka na kuondoa utu katika kitu kinachohitaji kutafutwa sasa hivi kwa udi na uvumba ni utu, kuutafuta utu. Umekosekana utu, ndio maana tunafanya mambo hata mnyama anatushangaa. Haijawahi kutokea matukio kama haya yakafanywa na mnyama, bali ni sisi binadamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa bora kabisa. Maumbile yaliyokuwa bora kabisa ndio haya ya kufanya matukio ambayo hayana faida. Allah aliposema, alipotuambia ndani ya Qur'ani, nisaukum harthul lakum, wanawake ni kama mashamba yenu, faatu harthakum anna shi'tum, yaendeni kwa namna mnavyotaka, akiwa na maana ya kwamba shamba ukipanda linamea. Leo ndoa za wanamume kwa wanamume na wanawake kwa wanawake, hivi ni shamba linalomea hilo? Je, hatufikiri kwamba tunataka kukipoteza kizazi? Hatufikiri kwamba tunataka kuondoa nguvu kazi ya taifa na mataifa? Hatufikiri kwamba itafika wakati watu wote tutakuwa wa aina moja tusiyejali? Hatufikiri kwamba tutafutika katika hii sura ya dunia? Ndio mambo ya kufikiri hayo. Mwanamume akishakuwa kama mwanamke, nini kinachoendelea? Tuondoe ukimya, tuzungumze na familia zetu kwa uwazi, na tuwakague watoto zetu, na tunapokuwa na mtu ambaye hatumjui vilivyo, tuwe makini, ili matukio haya sasa hivi yanafanyika kwa levo ya hali ya juu, na mpaka imetafutiwa utaratibu wa namna gani mtu anaweza akaingizwa, kama ambavyo watu wenye madawa ya kulevya akishakuona wewe hutumia, anaweza kukutia kabali akakurambisha yale, yakishakukolea basi unakuwa tayari ni mwanachama. Na hili jambo ametengenezea utaratibu kama huu. Kwa hivyo tuwe makini sana ndugu zanguni, tuwe makini mno. Mengine nadhani kadiri dunia inavyokwenda tunazidi kuyaelewa, tusitokee kuyapuuza na kuyadharau. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Mtume, man wajadtumuhu ya'malu amala qaum Lutin faqtuluhu, mkimkuta mtu anafanya matendo yaliyokuwa akifanywa kipindi cha Nabii Luti, muueni. Alfa'ilu wal maf'ulu bi, yule mtendaji na anayetendewa. Angalia hukumu iliyotolewa na Uislamu. Mtu anayefanya kitendo hicho hukumu yake ni kuuawa, yule anayetenda na anayetendewa. Hakuishia hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man wajadtumuhu waqa ala albahima faktuluhu, mkimkuta mtu anamwendea mnyama muueni. Waktulu albahima, na yule mnyama pia auawe. Kama imekemewa kwa kiwango hiki kwamba mtendaji na mtendewa wauawe, na yule binadamu anayemtendea mnyama auawe yeye na mnyama pia auawe, ubaya ulioje kiasi gani! Ubaya ulioje kiasi gani! Mpaka mnyama ambaye hana utashi, lakini katendewa lile jambo kwa aibu ya tukio lenyewe, manake yule mnyama auawe. Leo watu wanadai ni haki ya binadamu. Ni haki ya binadamu ya aina gani hiyo, ya kumfanya mwanadamu awe dhalili kuliko mnyama? Ile thumma radadnahu asfala safilin ndiyo inayotafutwa hivi sasa. Hivyo ndugu zanguni, wala isitokezee. Na wakati mwingine hutokezea watu wakasema tukio hili limeharamishwa kwa wanaume kwa wanaume, lakini kwa mtu na mkewe la basi. Wakichukua ushahidi, kuna matumizi mabaya pia ya Qur'ani iliposema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, kwamba wanawake ni kama mashambani, waendeni namna mtakavyo. Kwa hiyo akiambiwa mwanamke namna hii, mimi ni ruhusa kwa sababu mimi ni mume wake na kadha wa kadha, haram, au wawe huyu mwanamume na huyu anayetendewa pia auawe.
Huu ndio utaratibu ambao amewacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na leo unavunjwa mbele ya macho yetu. Kila mmoja ahakikishe, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa juu ya anachokichunga. Ndugu zanguni, leo ni siku ya furaha, siku ya Idi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao amewajalia kuweza kutekeleza zakatul fitr, Mwenyezi Mungu awape fursa kubwa ya kuweza kuifanya zakatul fitr iwe ni sababu ya kuziba mapengo yaliyojitokeza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wale ambao hawakufanikiwa kutoa, wakitoa baada ya swala ni sadaka mina sadakat, inakuwa ni sadaka kama sadaka zingine. Ni siku leo ya kusherehekea, kufurahi, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Idi sio kuvaa nguo mpya tu, bali Idi ni kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi kana kwamba amemwasi Allah, ameasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi huwa tunageuza sikukuu ni siku ya kujiachia, kufanya kila ambacho unakiona ulikuwa umebanwa. Ndio wale ambao ndani ya Ramadhani walikuwa wakiambiwa pole kwa somo, anasema karibu tutajikomboa. Mtume anasema lao mngejua yaliyoko ndani ya Ramadhani, mngetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Leo tunasema tumejikomboa. Sisi tunasema tumeondokewa na msimu ambao ilikuwa ni fursa ya kufanya kheri nyingi, ilikuwa ni fursa ya kujisahihisha ili miezi mingine 11 inayokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala atubakishe katika uchamungu, atubakishe katika misikiti, atubakishe katika kheri mbalimbali ambazo tulikuwa tukizifanya. Asione mtu anaingia likizo kwamba sasa mpaka Ramadhani nyingine ndio nitaanza kufanya kheri. Tumeambiwa muda wote tufanye kheri. Ramadhani tofauti yake ilikuwa yudhaaf, kuna kuongezewa, kuna kuzidishiwa zaidi malipo. Miezi mingine itakuwa kawaida na itakuwa kawaida, na bado rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia ukifanya jema moja na kulipa 10 ila 700 dhifin, huzidishwa mpaka mara 700. Lakini ukifanya kosa unaandikiwa kosa hilo hilo moja. Hivyo ndugu zanguni, tusherehekee sikukuu yetu vizuri tu, sisi na majirani zetu, sisi na marafiki zetu. Ni siku ya kupeana maneno mazuri, sio siku ya kukarahishana, sio siku ya kulipiza visasi, sio siku ya kurudi katika yale tuliyokuwa tukikosea huko nyuma. Ndio siku ya kujiapiza kwamba mimi nimeupata uchamungu, ile la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Haiangaliwi ndani ya Ramadhani, inaangaliwa baada ya Ramadhani. Umebakiwa na sura ipi? Umebakiwa na sura ulivyokuwa Ramadhani au umerudi ulikotoka? Wakilabuni manake anasema tumeshajikomboa huko sasa hivi mimi ni mteja kama kawaida. Wasijui maasi gani anaendelea. Hasha wakalla. Kote huko ujizuie, useme sasa mimi basi nilipotoka kipindi kirefu, lakini nimemrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa nitakuwa mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema tilkal jannatu lati nurithu min ibadina man kana taqiyan, pepo tunaisikia warithi wa pepo hiyo ni wale watakaokuwa wacha Mungu. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala daynan illa qadaytah wala maridan illa shafaytah wala mayitan min almuslimina illa rahimta birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma rzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana sirif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Eidukum mubarak.